Mwamuzi wa mchezo leo Thabit Maniamba kutoka Ruvuma, yeye ndo ambaye ataongoza kwa kusoma katikati pale akisaidiwa na Jesse Erasmo kutoka Morogoro na Rashid Zongo kutoka Iringa. Kabumbu ikiwa inaanza karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ni Simba wageni wa Ndanda Sports Club katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Kanda kuja kuingilia mchezo maridadi sana ile Abdul Hamis. Wamekosea Deogratias Kanda kwenye kisanduku mpira moja ndani huku. Anaundeka John Raphael Bocco anakataa tena Ndanda. Kuna kucheza vizuri sana Kenneth Wilson, lakini bado anamiliki wana Kuchele. Abdul Razak Mohamed anatafuta nafasi, anakataa tena Kenneth Wilson, anapigwa shuti ambalo linakwenda nje. Anakimbiza Clatous Chota Chama, ameuwahi mpira ule. Anajaribu kuingia bado Triple C, amemdeshi mmoja. Ameutenga kwa Gerson Fraga. Mpira wake unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Ameteleza na anakuja kunyakua mpira ule Gadiel Michael Mbaga kwa John Raphael Bocco. Nani amepita? Amemwona Luis Miquissone wa Luis Jose Miquissone, na ni baada ya kwenda kufanya kazi nzuri sana akipokea pasi kutoka kwa John Raphael Bocco, lakini hesabu zikakataa. Nafasi ile anakataa Serge Pascal Wawa.
Okay, ingia kidogo hapo.
Michael Mbaga kichwa mparazo kile kutoka kwa John Raphael Bocco. Deogratias Kanda mpira moja ndani huko anacheza mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Miquissone Bocco anaopitia tena Jose Miquissone. Maridadi sana ile kutoka kwa Omar Mponda. Anajaribu kupiga baskeli zile sasa mbele ya walinzi watatu wa Simba kupitia Deogratias Kanda. Kanda tena. Kanda. Nice save kwa mlinda mlango Ali Mustafa. Miquissone. Chama amekiwa tena Miquissone. Weka pasi moja ya kunyunyiza kumtafuta Haruna Ramadhani Shamte. Jaza cross moja ndani huko anatoka mlinda mlango na kukamata Ali Mustafa Mtinge. Nikiwa kudhibiti Kanda. Anauacha kwa Gadiel. Cheza cross moja ndani huko Bocco. Jet Bocco nahodha alitaka kuongeza idadi ya mabao ambayo amefunga msimu huu katika VPL akiwa na 7 mpaka sasa, lakini hili ambalo lingekuwa la 8. Gerson kwenda kutibua mipango ile na ametengeneza pia kwa Simba. Chama jaribu kwenda Luis Jose Miquissone, Kanda kama angefanikiwa kukwamisha kambani. Pasi moja ya upendo sana kutoka kwa Luis Jose Miquissone, pigwa moja na akakunjuka acrobatic ile Deogratias Kanda. Kuna wachezaji wa Simba wakigusa mpira mfululizo wanaweza kutengeneza wimbo. Gerson Miquissone kwa mpira moja ndani huko, cheza Mkude. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Mrefu sana ambao unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Walitaka kuanza kwa kushtukiza wana Kuchele, kutaka kuwashtukiza wekundu wa Msimbazi Simba. Ni dakika 45 za pili za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Anageuka maridadi sana ile Mponda Omar, walinzi watatu wanamweka chini. Mwamuzi anasema ni free kick. Bench la Simba Sports Club chini ya Sven van der Broek alikuwa amekwenda kutafuta nafasi ya kupenya, lakini alikataa kwa kutumia mkono. Kennedy Wilson Juma, Razak Mohamed, maridadi sana ile. Jaza mpira mmoja ndani huko, anacheza nafasi nyingine tena, anacheza Aishi Manula, double super save kutoka kwa Aishi Salum Manula. Cross moja nzuri sana ya Kigi Makasi Kigi, kichwa maridadi cha Omar Mponda, jaribio zuri kutoka kwa Abdul Hamis. Nyanyua mpira ule, Gadiel Michael, mwamuzi anasema ni kona. Kwenda kucheza Said Mbati ameutuliza vibaya. Shamte kwa Chama, jaza mpira moja ndani huku, Boko! Erasto Edward Nyoni anaingia kuchukua nafasi ya CG Pascal Wawa katika dakika hii ya 67 kipindi cha pili. Wanafanya mabadiliko mengine Simba, akienda nje nahodha John Raphael Boko, anakwenda nje nahodha John Raphael Boko mwenye mabao 7, anaingia MK14 Meddie Kagere mwenye mabao 19. Nafasi leo wanakaa imara, wanakuchele bado. Clatous Chota Chama, Hassan Saleh Dilunga akiingia kwa upande wa Simba. Mabadiliko, anatoka Gerson Fraga, anaingia Mzamiru Yasin Said. Amepita Saleh Abdallah, analazimisha, weka mpira moja ndani huku, bado Abdul Hamis, what a save! Ni mpira mzuri sana alipiga Abdul Hamis. Mabadiliko ambayo anayafanya Ndanda, akienda nje Omar Mponda na akiingia Omari Ramadhan, mashabiki wake wakimuita Bebatov. Mabadiliko wakifanya wanakuchele, akienda nje Vitalis Mayanga na nafasi yake ikichukuliwa na Kasimu Mdoe. Mabadiliko ambayo ni ya mwisho wanafanya Simba ni ya kumwingiza Saidi Hamis bin Juma Ndemla. Sasa ndio anakwenda alivaa jezi ya mtu mwingine, alivaa jezi ya Kasimu Mdoe, Hussein Javu, na amekwenda kubadilisha sasa aende akavae jezi yake. Javu anapambana bado, Hussein Javu amecheza foul. Amecheza foul kwa Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu kwenda kuingia na zote. Ana muda mchache tangu aingie, lakini hiyo haiharamishi yeye kuonyeshwa kadi ya njano. Penyeza mpira ule unaokataliwa na Said Mbati, anakuja kucheza na hodha Kigi Makasi Kigi. Mwamuzi anasema ni wakurushwa kuelekezwa Simba. Said Mbati akienda chukua jukumu la kurusha. Kasimu Mdoe ndio huyu ambaye anaingia sasa, mshambuliaji wa zamani wa African Lyon, kijana kutoka kule jijini Tanga, akiwa anaingia kuchukua nafasi ya nahodha Kigi Makasi Kigi. Lakini pia ubao ulioonyesha kuingia kwake ndio ubao ambao unaonyesha kwamba zimesalia dakika 2 pambano kumalizika. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, na Kituo kinachofuata ni Ruangwa katika mchezo wa VPL kwa mara nyingine tena ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Namungo Football Club, lakini hapa Ruangwa mambo ni bila bila, si Ndanda wala si Simba Sports Club.